Zinalipwa ni zile ambazo wale watu yeye ndiye anajua wakiwa na Duale, na ndio sababu akaweka yule kijana yake, ule partner wake wa zamani anaitwa Simatwo, ndiye akamweka ndiye mkubwa wa Digital Health Authority. Na ndio tunasema tukipeleka Kasongo nyumbani, hizi vitu zote lazima tuje tuondoe, turudishie wananchi mali yao na afya yao. Harambee! Thank you very much.
Haya, tuko na cousin wetu Governor George Natembeya wa pale Trans Nzoia.
Maili 10 hamjambo. Harambee! Harambee! Hii serikali tunapeleka nyumbani, si ndio? Hii timu ambayo mnaona hapa tumejipanga sawa sawa. Yule ambaye anafikiri kwamba upinzani itagawanyika anaota. Hii serikali tunapeleka nyumbani kwa sababu imeharibu Kenya, si ndio? Uchumi imeenda chini, ajira hakuna, afya hakuna, elimu hakuna, mapendeleo imejaa kila mahali. Tuko na jukumu wa Kenya wenzangu, mwaka ujao tuamuka asubuhi, twende tupige kura, tuondoe hii serikali katika utawala. Wacha nione wangapi wanasema one term, one term, one term, one term. Kule kwetu magharibi, Trans Nzoia na magharibi tumekataa, tunasema tawe. Hapa mnasemaje? Hapa mnasemaje? Nataka nione watu wa maili 10 mfunge, ili Waluhya pia wasikie nimekuja confirm kama pia nyinyi mmekataa hii maneno, si ndio? Haya, funga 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 hivyo. Funga funga funga. Mambo ya UDA. UDA. Uchumi mbaya. Ufukara. Ukabila. Mapendeleo. Nyinyi mko sawa. Asante sana.
Ndugu yetu kinara wetu kutoka Meru, National Organizing Secretary wa DCP, Captain Senator Mithika Linturi.
Maili 10 hamjambo. Hapa maili 10 mnasemaje? Ate mnasemaje? Mnasema Kasongo aende? Aende. Sasa ujumbe kutoka Meru ni ya kwamba wamesema nyinyi watu hapa Maili 10 tumekuja kuhakikishia nyinyi kama mmefunga pande hii na sisi pande ile tumefunga. Kasongo hana bahati na siku chache ni chache, siku zake ni chache, ajipange kuenda kule Sugoi tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka ujayo. Harambee! Harambee! Aende asiende, aishie asiishie. Asanteni sana.
Asante. Tuko na kazi ni mwingine kutoka Mulembe Nation ambaye ndugu yake kijana Wamalwa marehemu alikuwa na Mwai Kibaki, the Honorable Eugene Wamalwa.
Mailo 10 hoye! Hebu tusalimiane hewani hewani. Hey, huku kuna mailo mingi sana. Tumeenda mailo 6, mailo 4, hii ni mailo ngapi? 10. Sisi leo tuko hapa kuwaomba ya kwamba tutembee pamoja, tuunde serikali. Mko tayari? Tukija Nakuru, twajua serikali huwa inaundwa hapa Nakuru, sababu Nakuru is the melting pot of Kenya. Jamii zote za Kenya ziko hapa Nakuru. Na leo tunasema hivi, huyu Riggy G tumeanza safari naye Nakuru, tumepita hapa mailo 10, tunaenda Nyahururu hadi Nyeri. Mwaka wa 2002 tulisafiri hii safari na mzee Mwai Kibaki na marehemu Wamalwa kijana, mnakumbuka? Si tulipita hapa tukapeleka mzee Kibaki hadi Othaya. Tulipotoka huko tukaunda serikali. Leo tunawaambia hii safari tumeanza jana ni kama ile safari ya Kibaki na Wamalwa. Mko tayari tuunde serikali pamoja? Wakikuyu ninyi mnasema Ruiru shoke mkaro. Asante, Mungu awabariki.
Haya, niko na viongozi hapa kwa sababu ya masaa niwajulishe. Mheshimiwa Onesmus Ngogoyo, mjumbe wa Kajiado North, ile ilikuwa ya Saitoti, pigia makofi.
Mheshimiwa Millicent Omanga kutoka Nairobi, makofi. Mheshimiwa Engineer Zambia kutoka Kilome, pigia makofi. Mheshimiwa Amos Mwago, mjumbe wa Starehe, pigia makofi. Mheshimiwa Kimilu kutoka Kaiti Makueni, pigia makofi. Mheshimiwa Robert Boy, the MP for Kathiani na leader of minority katika bunge. Mheshimiwa Major Donk, Mheshimiwa wa Embakasi. Mheshimiwa Mase Gakuya, the MP, the former MP for Kasarani. Mheshimiwa James Gakuya, MP for Embakasi North. Mheshimiwa John Kaguchia, MP wa Mukurweini. Mheshimiwa James Munyoro, the MP for Kigumo. Mheshimiwa Geoffrey Wandeto, MP for Tetu. Mheshimiwa Gitonga Mukunji, MP for Manyatta. Mheshimiwa Kanini Kega wa Yala. Mheshimiwa Kamande wa Mwafrika. Wacha jirani wenu hapa, the Honorable Wanjiku Muhia, amusalimie wale wajumbe wa hapa.
Mailo Kumi oye! Mailo Kumi oye! Kule Nyandarua wanasema one term. Hapa mnasemaje? Hapa mnasemaje? Huyu gavana wenu alikuwa amesema hatuwezi fika Nakuru. Tuko Nakuru hatujafika. Mtapeleka yeye nyumbani. Yeye ni gavana wa Kasongo. Mpeleke yeye Sugoi pamoja na Kasongo. Na mumwambie waache kutajataja Wamunyoro. Sisi ndio jeshi ya Wamunyoro, na Wamunyoro hatutakagi affordable governor. Onake noga kamera thi. Harambee! Harambee! Asanteni.
Mheshimiwa Susan Kiamba, MP for Makueni, aongee kwa niaba ya wajumbe wa Wiper.
Harambee! Harambee! Nikisema Wiper sema komboa Kenya. Wiper! Wiper! Mnataka tukomboe Kenya? Wangapi wanataka tukomboe Kenya? Asante, asante sana. Na yangu ningependa kuongea machache. Na sana sana ningependa kuleta sauti ya kina mama kwa hii mkutano. Sasa unaona sisi wamama tunaweza kuwasamehe nyinyi wote wanaume kwa makosa yote mnafanya, lakini kuua watoto wetu wale tumezaa, hiyo hatuwezi kuwasamea. Kwa hivyo, kwa hiyo maneno tunasema Kasongo ne, Kasongo ne. Ya pili, kwanza kulea mtoto mmoja kutoka kwa tumbo mpaka aende university, hiyo ni equivalent na V8. Cost ya V8 ndiyo cost ya mtoto kutoka tumbo mpaka akuwe mzima. Kwa hivyo wakati mnagonga miguu watoto wetu ni kutumaliza sisi wa mama. Kwa hivyo tunasema,
Asante. Tuko na senator wa Murang'a, Senator Joe.
Maili Kumi oye! Harambee! Ati huku mnasemaje? One term. Sasa nataka kuambia hata Murang'a ni one term. Na unajua Murang'a ikisema ni one term ni one. Kiongozi wenu wa kitaifa ni nani? Ni Rigi? Ni Rigi? Sasa nataka niwahakikishie kwa kifupi sana, Kasongo hawezi kuiba kura zetu. Wewe mkiangalia mtu kama Riggy G ni mtu wa kuibiwa kura, wakiwa na Kalonzo Musyoka ati aibiwe kura. Hebu semeni wizi wa kura tawe. Mwisho, msiogope, Kasongo tayari amekataliwa na Mwenyezi Mungu. Alienda kule Italy, kule Vatican, akawasha msumaa ukakataa kuwaka. Si mnakumbuka? Huyo ni mtu ambaye amekataliwa na nani? Nimukwenda athie akĩũmaga, athie akĩũmaga, athie akĩũmaga. William Ruto twauga ũthiĩ ũkĩũmaga, ĩ nĩ ũndũ wa gũtũragĩra ciana citũ. William Ruto twauga ũthiĩ ũkĩũmaga.
Ĩna nĩ ũndũ wa gũthũkia gĩthomo gitũ, iria mũrutwo twauga ũthiũki. Ĩna nĩ ũndũ wa gũthũkia ũrigitani. Mũrathimwo mũno nĩ Ngai na andũ moe kura.
Asante.
Asanteni sana.
Pia tuko na senator wa Kitui Wambua, pigieni makofi. Tuko na speaker wa Makueni, pigieni yeye makofi, anaitwa Douglas Bilu. Tuko na speaker wa Nyeri, anaitwa Gichohi Mwangi, pigieni yeye makofi. Engineer Zambia aseme kitu. Haya, Engineer Zambia, MP for Kilome, tulikuwa na yeye kamati moja pale bunge ya transport.
Asante, asante. Hebu mnisalimie kwa hewa kwanza. Harambee! Hapa ni maili 10. Mumeniona? Huyu ndio mjumbe kutoka Kilome huko Makueni constituency, Amili County, na nimeshafanya kazi na Riggy G. Na Riggy G tunamwamini sana. Hebu nione wale wanaamini Riggy G atachukua uongozi. Harambee! Asante. Yangu ni fupi. Vijana mko hapa? Vijana si mko hapa? Wacha niwaambie kitu moja ile mtafaa kujua. Ile combination ya ile kura tutapata 2027 na hii team, it is over 80%. Lakini nataka vijana mnihakikishie kitu moja. Tukipiga kura hiyo siku, hakuna kutoka kwa polling station. Sawa sawa? Tunalinda kura ze. Nani anakubali saa hii tunaongea? Nataka niwaambie kitu moja. Tafadhali vijana, nataka tujitokezee kwa wingi hii raundi ya kuchukua kura. Kama hujachukua kura, enda uchukue kura. Pale mbunge niliwatetea muweze kupata IDs for free. Kwa hivyo enda uchukue kura ndio tuweze kusonga na mbele. Nani anasema hii timu ndio itaongoza 2027? Wacha nione kwa mkono, wacha nione kwa mkono. Asanteni sana.
Haya, tuko na huyu Getungati, huyu senator wa Nyandarua, huyu kijana ako hapa. Haya, senator Mpango mpangoni, pigieni makofi. Haya, Ndegwa Njiru, pigia makofi. Wacha nimuoneshe wale watu wanataka viti. Mwafrika nilikuwa nimekutaja ziuri kwa wapi? Pigia makofi. Haya, tuko na governor Geoffrey Gitau Mwangi. Huyo ni Mwafrika. Haya, patia hao microphone ajitaje. Governor, patia microphone, jina na kiti.
Maili 10. Nataka munisaidie tupeleke Susan nyumbani. CPA Geoffrey Mwangi, mtanisaidia? Asanteni sana.
Haya, Ibrahim Karanja.
Maili 10 eh? Maili 10 ya. Mimi naitwa Ibrahim Karanja, ninawania kiti ya gavana hapa Nakuru County.
Asante.
Naomba vijana, tafadhali tuchukue kura, tujiandikishe, tupeleke Susan nyumbani.
Thank you.
Asanteni.
Senator Peter Mbai.
Harambee! Mimi ndiye naitwa Dr. Peter Mbae, ndio naomba kiti ya Senate katika tikiti ya DCP, watu ya Bahati, watu ya huko Dongeri, mambo serikali mpya itatatua mambo ya GDC. Hii ukora iko huko ya GDC na mambo ya Banita Settlement Scheme.
Thank you.
Wale watu Moi alinunua shamba wapate shamba, hao ndio wanafaa wapate shamba. Hii ukora sisi hatutaki sisi.
Thank you. Karanja wa Mariamu.
Harambee! Huyo ni Karanja wa Boy wa Mariamu, mtoto ya single mother. Na tunasema ya kwamba Kasongo tawe.
Thank you. Karanja Rulens.
Harambee! Maili 10 one term. Huyu ni wakili Lawrence Karanja Ndawa, tutume Senate tutengeneze kaunti yetu ya Nakuru.
Thank you.
Harambee!
Sami Muraya afuatwe na huyu Rasta. Alafu women rep wapangane laini hapo.
Mr. Sami Moraya, senator 7 na chama ya DCP, senator wa majenzi wa wote. Andũ a Bahati ndĩ mwana wanyu thomeire haha planet moja na Babuni. Thank you.
Thank you. Haya, huyo.
Harambee! Kwa majina naitwa Thomas Mwangi, naomba kiti ya Senator Nakuru County.
Thank you.
Harambee!
Women rep wapangane hapo haraka haraka, jina na kiti, jina na kiti.
Women rep wapangane hapo, masani mbaya.
Harambee! Harambee! Cherure aende asiende? Cherure aende asiende? Assumpta Wangui wa Muiruri, kufa makanga, kufa dereva, Mama Gen Z.
Thank you. Thank you. Next.
Bwana Yesu asifiwe. Asanti sana. Mimi naitwa Rehema Njeri, naomba woman rep hapa Nakuru County. Yangu ni rahisi, ukisahau Rehema Njeri, angalia kipara, weka tick na mambo itakuwa sawa. Mimi na Kasongo ni kama ukweli na yeye.
Haya.
Yeye hapendi ukweli na mimi sipendi nywele. Asante sana.
Haya. Next.
Watu wa Maili Kumi harambee! Andũ a thoko ya Maili Kumi harambee! Kwa majina naitwa Mombi Macharia, Woman Rep 2027. Mimi ndio napeleka Riz nyumbani.
Thank you. Thank you.
Asanteni sana.
Next.
Watu wetu harambee! Maili Kumi harambee! Mimi naitwa Eunice Mama Soko Mureithi, mtetezi wa haki ya vijana, wa mama, wazee na watu wote ambao wanaishi katika ulemavu. Tunaunda serikali DCP oye! Asanteni sana.
Haya, next. Haya.
Gen Z power! Vijana power! Mimi naitwa Harmony Wairimu Kabogo. Nataka niwaulize swali moja. Tulipatia Cherure kure, mshaimuona? Ni mzembe si mzembe? Aliimpeach Gachagua, na for that reason 2027 tujitayarishe mapema tumsindikize akienda kwao.
Asante, thank you. Next.
Ninaweza siwezi?
Thank you. Next. Methu ataongea, ngoja kidogo.
Harambee! Harambee! Kwa majina naitwa Elizabeth Wanjiru, na kwa unyenyekevu nawaomba kiti ya Mama Rep. Mimi ndio nataka kuwa Mama County. Asanteni sana.
Haya, next. Haya.
Harambee! DCP! Mbele yenu ni Philomena Njeri Mwaneki, Mama County Nakuru, na tunasema Riggy G mpaka mwisho.
Asante. Wewe mnaitisha Methu, hii ni mkutano ya Methu. Hii ni mkutano yangu.
Harambee! Harambee! Kwa majina naitwa Gloria Mwende. Mimi ndio last born wa United Opposition. Niko chini ya party leader wangu Kalonzo Musyoka. Baba yangu pia ni Riggy G. Harambee!
Well done.
Mimi ndio kadogo kwa hiyo kiti, hata hamtasumbuka.
Asante.
Asanteni, mbarikiwe sana.
Thank you. Haya, kiti cha mbunge wa Bahati, Wahome Jambo Kenya.
Harambee! Harambee! Wahome Jambo Kenya, gĩtungati kĩa Bahati, nyinũkie Gakonia, mũtirarĩrĩrio na ndĩrenda gĩtungati ciothe inyitĩrĩre mũnene witũ atigage kũrumwo nĩ tũmũndũ ta Sudi.
Thank you. Thank you.
God bless you. Mwariganĩrwo, rorai njaru na njarũmi.
Haya. Mary Justus Manabe.
Halo, mimi ndio Monabe MP Bahati, chama ni DCP, watu wa Maili Kumi. Asanteni.
Thank you. Jenga Waithera.
Harambee! Vijana oye! Kwa majina ni Josephat Jenga Waithera, MP 2027. Asanteni.
Benson Mwangi wa Malori.
Maili Kumi hoye! Maili Kumi hoye!
Mimi ndio wa Malori, mbunge wa Bahati 2027. Lazima tupeleke Njoki nyumbani.
Asante. Kevin Migongo.
Maili Kumi oye! Your Excellency, hii ilikuwa bedroom ya Kimani Ngunjiri. Saa hii ni bedroom yangu. Na hao wengine wamesimama wote nitawapanga. Ama ni aje? Tulipee mama, tukapee mzee, sasa ni kijana, sawa sawa? Na sitawaachilia.
Asante. Haya, MCA Enoch Orina Makana.
Harambee! Makana game changer.
Thank you.
Asanteni.
Joseph Kiarie Chege. Isaya Gicheha Mungai. Wale waduduri wako hapa?
Harambee! Kwa majina ni John Muigai Wangare, MCA 2027 Bahati Ward. Asante.
Asante. Na huyu Mkurino anasimama wapi?
Maili Kumi oye! Bahati Ward MCA Gicheha Mungai, munishikilie tufanye kazi. Asanteni sana.
Kwa sababu Methu alikuja hapa akafukuzwa na askari, si ndio? Nimpatie nafasi. Lakini akitaka tengeneza mkutano yake.
Maili Kumi oye! Maili Kumi harambee! Maili Kumi harambee! Mimi nataka niwashukuru watu wa Maili Kumi. Nyinyi mnajua tulikuja hapa tukakimbizwa na askari, walikuwa wanapiga mimi tear gas, mkaambia geriai muone. Sasa mimi nataka niwaulize swali moja, alafu mimi nimalizie. Kwanza mmekaribisha kiongozi wetu Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Huko Nakuru tulikuwa wamekubaliana tutume kiongozi wetu Mheshimiwa Rigathi Gachagua aende kwa meza ya taifa aseme sisi kama watu wa Nakuru, kama watu wa sehemu hii tumemtuma aende akaombe. Juzi alikuwa na kiti ya deputy president, hiyo ni ndogo sana. Sasa aende aseme sisi tumemtuma, aende ajae kama mwanaume aseme anataka kiti ya rais wa Jamhuri ya Kenya. Wangapi wanakubaliana? Wangapi wanakubaliana? Wangapi wanakubaliana? Sasa mimi nataka niwashukuru sana, asanteni sana. Mimi nitarudi hapa siku ingine ili niwashukuru vizuri, kwa sababu mlilinda siku ile, na nyinyi mnaona bado ninaendelea kulea nywele. Wacha nilee mpaka tufukuze hii kamutu. Asanteni sana.
Asanteni mairaini harambee. Na twaiguithania andũ aitũ. Nĩ mũgũtũteithia kũingata akunyanĩri a rũrĩrĩ, thũ cia rũrĩrĩ, arĩa mendagia nyũmba itũ gwa Kasongo. Nĩ aigana marauga andũ arĩa mendagia rũrĩrĩ mainũke. Thengio mũno andũ aitũ, Ngai witũ amũrathime na amwĩke